A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislam, kwa hakika nimefikiwa na clip kwa min baadhi al-ikhwa al-akarim. Nimefikiwa na klipu kutoka kwa baadhi ya ndugu zetu ikiwa na changamoto za kutisha na kuniomba nizieke sawa na nimweke sawa huyu mhusika changamoto hizo. Al-umma al-islamiyya, hakika katika kipindi hichi au katika karne hizi, umma wa Kiislamu una changamoto za nje ya ulimwengu wa Kiislamu, lakini na pia zimejitokeza changamoto nyingine ndani ya umma wa Kiislamu, dakhil al-kiyan al-islami. Na hizi za nje mara nyingine zinaweza zikawa ni aqall dhararan min at-tahaddiyati ad-dakhiliya. Mara nyingine zinaweza kuwa za nje basi ni hafifu kuliko za ndani. Sasa hivi sote tunaelewa tuko katika kipindi Uislamu unapigwa vita, tena wanaopiga vita hawatizami madhehebu. Matokeo yake anatoka mtu from nowhere, wala hamna sababu ya msingi, anakuja analeta changamoto mbaya za kufarikisha Waislamu, kama katika klipu iliyonifikia ya bwana mmoja, kwa taarifa ni mtu wa Finya Pemba, ni Mpemba wa Finya. Kwa hakika watu wa Pemba na watu wa Finya bidhati ni watu wazuri, lakini huyu ni virus, kaingiliwa na virus. Kwa hivyo hiyo ukishaingiliwa na virus ni kama mtu aliyopandwa na homa ya kichwa, anaweza akachagawa akapiga kelele, watu wakasema kapandisha na mengineo. Virus anafanya kazi. Haya ndio yaliyotokea kwa bwana huyu, kwa kuwa anautumia msikiti vibaya kabisa, tena siku ya Ijumaa kuleta fitna ambazo wala hazihitajiki. Watu wamekaa shwari Waislamu, atoka tu mguu mosi mguu pili, kiumbe huyu wafinya, halafu akatoa khutba eti anataja uovu wa ahli alhaqi wal istiqama alibadhiya. Katika klipu iliyonifikia mimi ati anataja kosa la tatu la ahli alhaqi wal istiqama katika suala la ru'ya, Allah kuonekana au kutoonekana. Ahli alhaqi wal istiqama wanasema Allah hawezi kuonekana, wana hoja zao, wana dalili zao, na si peke yao katika ulimwengu wa Kiislamu. Na hili huyu kiumbe huyu wafinya hilo anali mwenyewe kalitaja kwamba itikadi hiyo inasemwa na ahli alhaqi wal istiqama na wengineo, wakiwemo Mu'tazila, wakiwemo Zaidia, wakiwemo Imamia, bali wakiwemo qilla qalila min ahli sunna wal jamaa, wachache katika ahli sunna wal jamaa. Kwa hivyo masala haya, khilafu hizi ambazo zishajikita zikapelekea ndiyo ikawa ni madhehebu, basi ikiwa hapana misuguano yoyote ya nini ya kukaa eti mtu anakuja kutangaza khilafu hizi kwenye msikiti, watu wamekaa shwari, watu wanapendana, watu wanaamiliana, watu kila mtu na madhehebu yake, eti yeye ndio anakuja. Lengo ni nini? Kuamsha fitna iliyolala. Na huyu bwana huyu lazima watu wamfahamu, na leo biidhnillahi taala tutamweka sawa kisawa sawa, afahamike kwamba anafanya kazi ya bilisi. Ifahamike kwamba kijana huyu aliyoingiliwa na virus katika kichwa chake anafanya kazi ya shetani, Anafanya kazi ya wanafiki kutumia msikiti kufarikisha Waislamu. Taleta dalili, lakini niseme tu lengo lake ni nini kwa watu wamekaa shuari? Anayaleta haya katika kipindi Waislamu wa Palestina na zaidi Gaza wanafundwa fundwa na Mayahudi. Ile yeye hakaliona ni dogo, si la kuzungumza, bali la kuzungumza ni hili. Katika kipindi ulimwengu wote Waislamu na waliokuwa si Waislamu wanaandamana, nchi zina sherehe za zinasherekea nchi siku za uhuru wao, zinaakhirisha. Lakini huyo bwana anaona hayo si ya kuzungumzwa, la kuzungumzwa ni hili siku ya Ijumaa, ili Waislamu wachukiane, ili Waislamu watetane, ili Waislamu labda wapigane. Sasa mimi niseme yafuatayo. Huyu kijana anatumia msikiti kufarikisha, na hii ni kazi ya wanafiki kama alivyosema Allah. Wanafiki Madina walivyojiona ni dhaifu, ili waharibu mujtama wa Madina, jamii ya watu wa Madina, wakaanza kufanya kazi ifuatayo: wajenge msikiti. Naona shubha hiyo? Fabanau masjidan kharija almadina qalilan, wakajenga msikiti nje ya Madina, na wakataka Mtume sallallahu alaihi wasallam aje asali pale kubarik haraka yao ya kujenga msikiti ule. Na pindi walivyolaumiwa kwamba mnajenga msikiti huu kufarikisha watu, wakasema la, sio ya kusudia hivyo, sisi tunakusudia jambo jema tu, jambo zuri. Allah akawafedhehi na kuwakashifu, akasema walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allaha wa rasulahu min qabl wala yahlifunna in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Hawa watu walivyojenga msikiti, lengo lao ilikuwa ni kudhuru, lengo lao ilikuwa ni kufanya kufuru zao, lengo lao ilikuwa ni kufarikisha baina ya waumini, bali lengo lao ni kufanya msikiti ule kuwa ni chaga, kuwa ni kituo cha wale wote wanaompiga Allah na mtume wake vita. Lakini wakilaumiwa husema wala yahlifunna, wataapa wallahi billahi tallahi au tallahi, wataapa viapo vyote kwamba in aradna illa alhusna, jamani yeye si hamjataka isipokuwa kufanya jambo jema, imekuwa vibaya si kujenga msikiti. Lengo watasema hivyo. Kiapo kimekuja kwa taukidi mbili, kwa lam na nuni taukid athaqila. Wazi? In aradna illa alhusna, ndivyo hivyo. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, Allah anashuhudia kwamba wao ni waongo. Kwa hivyo ifahamike, na huyu bwa mkubwa wa Finya, kama anatoka Finya au kavamia Finya, basi ifahamike kwamba lengo lake ni kufanya misikiti, na hawa ndio wote madhehebu yao hawa, madhehebu yao ni kuleta farka, wakitumia misikiti, wakitumia aljumaa wa halumma jarra. Wakilaumiwa na huyu kiumbe huyu Mfinya huyu, watu wa Finya ni watu poa kabisa, maridadi kabisa. Na mimi nitoe nasaha kwa watu wa Finya, wasikubali wala wasiwaachie mabulicheka kupanda kwenye mimbar wakawahutubia kama wanavyosema vijana utumbo, wakawahutubia wakawahubiria kufarikiana, wasikubali kabisa hoja zao. Huyu kijana alijua anafanya kazi ya Ibilisi, alikuwa anajua anafanya kazi ya kufarikisha. Kwa hivyo aliona hebu nizungumze na akili za watu kidogo ili kuwapoza. Akasema watu wanadhani kwamba maasi labda ni kulewa na kuzini tu, Mtu hadi aibiwe au achukuliwe mtoto wake ndio maasi, lakini kumbe kuna mambo ya itikadi. Kwa hivyo haya tutayazungumza. Sasa baba, mimi nakwambia nina hakika watu wa Finya hawatakubali kuhubiriwa na mabulicheka juu ya membar zao, na si hasha kuwa washaanza kukunyoosha, lakini na mimi nitashindilia hapa. Ikiwa hawajawahi, mimi nitakuwa nishafanya mubadara kuwasaidia kazi hiyo, na ikiwa ni tayari, basi dozi hii itakuwa ni nyongeza, na Waswahili wanasema nyongeza haigombi. Sawa baba? Pia Waswahili wanasema mtoto akililia wembe mpe. Ha? Akililia wembe mpe tu, atapata habari yake. Sasa kutokana na kazi hii aliyoifanya na kutaka kuipozapoza kwamba yeye afanya sawa, tunasema sisi huu ni uongo na huu ni utapeli, na katika dini utapeli hautakiwi, utapeli haukubaliki. Na kama si tapeli, kijana wewe, kutaka kuwatapeli watu wa Finya na kila ambaye atasikia sauti yako ya kufarikisha baina ya waumini, basi ilikuwa ni vyema ili watu waone ikhlasi yako, uanze na maimamu wako kuwatia dosari, kuwatolea makosa yao. Na kwa taarifa tu niwaeleweshe watu wa Finya na Wapemba kwa jumla na Waunguja na kila ambaye anazungumza lugha ya Kiswahili na ambaye huenda ikamfikia klipu ya kiumbe huyu, nimfahamishe tu kwamba huyu watu wanaweza kamdhania ni katika madhehebu ya Shafii. La, la, kalla, hasha. Huyu ateka wakazaliwa kutoka katika migongo ya Mashafii, yeye siye tena, ashawatoka zamani na kuingia katika Uwahabi, katika madhehebu ya bid'a kubwa ya ukafirishaji, wasiochelewa kukafirisha Waislamu. Kutia bid'a ni kama maji. Kukafirisha huwa anapita njia za pembeni pembeni kwanza, hasa katika jamii iliyokuwa haijazoea suala hilo. Wakishazoea zoea, basi kukafirisha ni kuliko maji kwao. Naam. Kwa hivyo huyu ni Wahabi. Husikii tena yakitaja maimamu wakubwa wa Kishafii, Al-Imamu Nawawi, Ibn Hajar Al-Asqalani na wengineo, Munawi na wengineo wengi. Atatajwa Al-Wahaa, atatajwa Al-Albani. Taji Albani huyu ni mtu wa bid'a, ana fatwa ajabu, vituko na vitakuro, fatwa za kuchekesha. Katika fatwa zake za kuchekesha huyo Al-Albani ambaye amtolea hoja, basi ni kusema kwamba mtu kwa yuko katika nahari saum, yuko katika kufunga, mchana wa kufunga, iwe fardhi au ni sunna, akafanya istimna, akajitoa shahwa kwa njia yote ile, kwa sabuni, mkono, kitu gani, tanisameh, basi anasema saumu yake ipo, saumu yake ipo. Albani huyo, hali ya kuwa tuna hadithi al-Qudsi, faraka abdi ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu. Anasifiwa yule mtu ambaye anafunga kwa kaachana na chakula chake, kaachana na kinywaji chake, kaachana na shahwa yake kwa ajili yake Allah, basi na Allah anamlipa malipo anayotaka yeye, yeye ndio mlipaji. Halafu atoka Albani akakupa fatwa hii, akatoka Allani akakupa fatwa. Jamani, kweli kweli huyu mtu utasema tumtolee hoja? Nikupeni nyongeza, na nyongeza haigombi kama mnavyojua. Albani huyo huyo anasema katika mambo majina yasiyofaa mtu kujiita basi ni Izzuddin. Izzuddin halifai kwa sababu kuna kujitakasa na majina mengine, lakini yeye lakabu yake maarufu ambayo ni kuliko hilo jina lake ni Nasiruddin. Jamani, hili jina hili halina kujitakasa tena. Hayo maneno wakati anayasema katika kitabu hicho, kitabu chenyewe nje jina lake ni Nasiruddin. Subhanallah, nikakwambieni hawa Wana vituko na vitakuro. Wana nini? Vituko na vitakuro. Kwa hivyo mimi nausia Waislamu kwa jumla na watu wa Finya zaidi wasikubali kuwapa nafasi mabulicheka wakapanda katika membar halafu wakazungumza uoza kabisa kabisa, sikubali kabisa. Matokeo yao wataburutwa pahala pabaya. Haya, twende jengine. Kama kweli alikuwa na ikhlasi huyu ya kutaka kutaja maovu ya wengine, anaita maovu, anaita makosa, anaita anachotaka yeye, ingeanza na maimamu zake. Ibn al-Qayyim ni katika maimamu wao au mawahabi. Jumhur al-ulama wanasema katika masala ya kuwa anaingia motoni hatoki, basi jumhuri al-ulama min jamii al-madhahib, kutoka kwa madhehebu zote wanasema kwamba kafir hatoki motoni milele. Kafir kufri al-milla hatoki motoni. Ibn al-Qayyim anasema la, yeye tafika wakati pahala atatoka tu. Haya, je, mmekaa mkamsikiapo kiumbe huyu, jamaa huyu aliyoingia virus ya kiwahabi akimsimanga Ibn al-Qayyim kwa makosa kama haya? Hamna. Hathubutu, na siku atakayothubutu kunyanyua mdomo wake au kunyanyua ulimi wake kwa suala kama hilo, ndiyo siku ambayo atatolewa kwenye usalafi, atambua huyu si yeye, kapinda kapinda. Natoa challenge. Kwa hivyo watu wafinya, msikubali kuhutubiwa na kuhubiriwa na mabulicheka. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo huyu si katika mashafi kabisa. Watu wasijakababaika babaika wakaona kwamba huyu ni Shafi mwenzetu. Nyote hamuna maana, ni watu wa bid'a kwake yeye. Hii ibadhi, kugusa ibadhi, hata ni njia tu ya kuingia ingia ili akubalike katika jamii. Akishaanza kukubalika atavamia masunni. Naam, kupitia maulidi, kupitia dhikri, kupitia masala mengi, lakini maimamu zake wafanye bid'a zote za ulimwengu, la kalla hasha, au hawaguswi, maasumin. Kwa hivyo hana nia nzuri kiumbe huyu kabisa. Lakini nikwambieni watu wafinya zaidi na Waislamu kwa jumla kwamba huyu kijana ana jambo la kuchekesha, ili watu wamuone ni mnene, basi ati atoa khutba, hiyo khutba yenyewe atoa akiwakosoa watu, halafu mara nyingine anakaa akawauliza, hichi Kiarabu hichi ni cha wapi, mmekipata wapi? Sasa auliza utafikiri yeye ajue hicho Kiarabu. Sasa subhanallah, kuna watu katika jamii zetu za Unguja, Pemba, East Africa, watu wanapenda lugha ya Kiarabu. Wakimsikia mtu anaongea ongea lugha ya Kiarabu huwa wanapenda wastafidi, wakaona na sasa akiwa anapata kuunganisha tungo mbili tatu hivi, basi wana masha Allah. Wakiona tena atoa khutba asema sentence, halafu akaitafsiri wasema oh, huyu hapa tumefika. Sasa leo watu wa Finya na watu wa Zanzibar, Unguja na Pemba na East Africa kwa jumla, nitakuonesheni kwamba huyu bwana ni pangu pakavu, ni bulicheka, hamna kitu. Naam, kwa ushahidi kabisa, si mkaona tena alhamdulillah na hivi na nini, ndio basi. Nitakupeni ushahidi kumuona kwamba huyu mtu ni sifra alyadaini lughatan wa ilman fiqhiyan. Ukija kwenye elimu ya fiqhi patupu, ukija kwenye lugha ya Kiarabu pakavu. Sasa tuanze hapo.
Kaja zake bwa mkubwa huyu Wafinya katika siku ya Ijumaa anataja katika klipu iliyonifikia mimi, ni klipu ya tatu. Klipu hiyo au anasema ni khutba ya tatu, akizungumzia ahli alhaqi wal istiqama alibadhiya, na mwenyewe anasema katika ni kosa la tatu. Sasa kwanza tumuone katika hiyo Kiarabu chake kiko vipi. Bwa mkubwa huyu anaanza kusema, anasema, kaanza kusema katika khutba yangu ya mwisho kwamba nadhkuru au adhkuru khataahum thalitha, nataja kosa lao la tatu. Sasa khataahum, khata ni mudhakkar, thalitha ambayo ndiyo naati yake au sifa yake ni muannath. Yani khata ni mudhakkar, lakini sifa yake ikaifanya ya kike. Na watu Wafinya na hakika katika nahau wako vizuri, wanajua ukisoma annatu taarifi yake utaambua annatu yatba'u alman'uta fi raf'ihi wa nasbihi wa jarrihi wa fi tadhkirihi wa ta'nithihi. Naatu ina tabia ya kufuata almanuti, kinachosifiwa katika rafi, katika nasbi, katika jarri, lakini katika tadhkiri na ta'nith. Hapa yeye kaleta Kiarabu chake. Nimuulize tu, hichi ni Kiarabu cha nchi gani? Ni Kiarabu cha wapi hichi bwana wangu wewe, kiumbe wewe? Haya, tuweze tukasema moja hilo basi, nakupa ndugu yake. Ndugu yake kaja kasemaje? Kaizungumzia hutuba yake akasema kwamba katika hiyo khutba alqaituha iyyakum, alqaituha iyyakum, hiyo khutba ndio kutolea, anakusudia niliyokutoleeni. Lakini tumwambie tu alqa hii ni fi'l uddiya bilhamza fahuwa bittali ya'khudhu maf'ulan wa huwa ya'khudhu maf'ulan bihi wahidan faqat. Fi'li alqa inachukua maf'ulun bihi moja, haichukui maf'ulun bihi mbili. Sawa. Sasa ukisema alqaituha iyyakum zishakuwa maf'ulun bihi mbili. Sasa hichi ni Kiarabu chatoka wapi? Bwa mkubwa au bwa mdogo? Bwa mdogo Ahmed Wafinya, Kiarabu hichi umekipata wapi wewe? Lakini si hivyo tu, akienda mbele, alqaituha iyyakum fi hadhihi almimbari alazim, niliyoitoa katika mimbar hii adhim. Lakini sasa almimbar ni mudhakkar, kwa nini useme fi hadhihi almimbar? Maana yake ilivyokuwa ni mimbar ni mudhakkar, kwa sema fi hadha almimbar. Sawa jamani? Waweza kapita pita mtu huku akataka kuitia haya tuipe sifa ya kike. Sasa mbona huku al-azim ikawa tena la-adhimu ikawa na sifa kiume? Yani kitu kilikuwa kike halafu sifa sasa kisha kuwa kiume. Yani yeye ni kukoroga tu mchuzi, mbatata, togwa, mseto, msambwija, vyote akavitia pamoja. Haya chakula kitalika hapo? Hakiliki. Hata ikawa umekipika hichi ndicho hichi ndicho, lakini kisha ukakitia pamoja nyungu moja, hakiliki tena. Mtu atakuwa tena hali atapike tu hapo. Ewa, maanake mbokoko si mbokoko, msambwija si msambwija, togwa si togwa, ni balaa tu. Mtu aweza akasema mwone huruma kijana wetu huyu, ndio kwanza anaanza sasa. Basi yeye anaanza sasa jamani, aja na lugha, kisha shambulia watu kwa lugha sioelewa.
Halafu yeye huku asema watu wanaharif, yeye anavyokoroga ni balaa. Lakini mambo hayakumalizia hapo tu. Matogwa ni mengi tu, mpaka utapata kizunguzungu. Kwa hivyo watu wafinya na kuombeni, msikubali mabulicheka kupanda juu ya membar wakaleta farka baina ya Waislamu pasi na haja. Maanake kuna pahala pengine kuna ushindani, mvutano, la watu shwari. Anaona bwana msikiti lazima utumike, msikiti lazima utumike kufarikisha na kuchukiana Waislamu. Hawa wanaopigwa huko nje, wacha wapigwe, wameataka. Haya, kenda zake mbele, kenda zake mbele huko, kaja na mabalaa mengine ya lugha. Kwanza nataka mumfahamu huyu kijana ili mwelewe kwamba akisimama pahala mkimtizama, mtizameni kwa jicho gani. Sawa. Kaja zake kasema maneno yafuatayo. Anasema watu wanaharif aya za Allah. Sikilizeni yeye sasa, anatoa dalili ya kuhusu masala ya ru'ya na kusema hivi, kataja ru'ya huko nyuma, kisha kaza hadha amrun thabitun, na jambo hili limethibiti, wa hiya i'tiqadu. Toba rabbi, hadha amrun thabit, yote mudhakkar hiyo. Halafu ghafla wa hiya i'tiqadu ahli sunna hiya. Jamani, watu wafinya, msikubali kuhubiriwa kwenye membar za Ijumaa na mabulicheka, tapelekwa mbali. Yani mudhakkar yeye lazima ifanye. Maana sasa itakuwa kila mtu yeye mwanamume amfanye mwanamke sasa, na akitaka mwanamke wa mwanamume, lugha hiyo, kisha yeye auliza watu Kiarabu hichi mmekipata wapi? Mimi nafikiri sasa wewe waunda lugha yako mpya Kiarabu, kweli ataweza kutafsiri nusus ahli ilmi kisawasawa? Engelikuwa ni kosa moja tungemwacha, lakini kosa mtoto, mjukuu, kitunguu, sijui kitunguu, sijui bizari, wote makosa tu ya sukuma twende tu, alafu eti sisi yeye ndio anahubiri dini. Wapi wapi na wapi? Kaja sasa anasoma aya lan yatamannawnahu, lan yatamannawnahu. Du, hii kiboko hii, watu wafinya, mtizameni, mwekeni kitako mumsomeshe nahwu. Lan jamani, min harfu min hurufi nasb, ni herufi katika herufi zinazonasibisha alfi'l almudhari'. Lan, si ndio jamani? Lan ni katika hurufi nasb. Sasa alamat nasb ni nyingi, katika hizo ni kuondoka kwa nuni katika af'ali alkhamsa. Yatamannauna, asili ya kitendo ilikuwa iwe hivyo, lakini imeingiliwa na lan, itabidi nuni tuiondoshe, halafu ile he dhamiri ile tuiunganishe. Kwa hivyo qiraa iwe lan yatamannauhu, lan yatamannauhu. Sasa hivi sizungumzi mjadala wa ru'ya, haya masala haya haya ni masala yaliyokuwa yametulia, watu kila mtu ashakuwa na madhehebu yake. Iliyobaki hapa duniani tukubaliane, kila mtu shika lake, tusileteane fitna. Kwa hivyo kwanza namnakishi huyu jamaa kuona upeo wake na ufahamu wake, alafu ikiwa kuna haja nitayazungumzia haya kwa ufupi kabisa. Kwangu hayana umuhimu sana kuyajadili kwa nia ya kuleta farqa, ikiwa yanajadiliwa kwa nia watu wakajuana tu, halafu wakaendelea na Allah huwa hasibuhum yauma alqiyama, basi sawa. Aha. Kwa hivyo huyu jamani, mwekeni kitako, mumwambie jamani, hizi lan hizi ni katika hurufu nasbi. Tena katika kitabu cha Nahwu Alwadhih ambayo iko juzuu 3, mustawa alibtidai, juzu alawwal wathani wathalith.
Hichi juzuu ya kwanza cha Nahwul Wadhi kimefanywa kidogo ili wanaoanza wasipate shida. Zikatajwa herufi zinazonasibisha nafikiri nne kama sijasahau: an, lan, idhan wa kai. Sasa fikiria mtu asimama kwenye khutba ya Ijumaa ahutubia Waislamu kuleta farka na kuzungumzia, halafu kumbe hata hazijui herufi an-nasb zilizosomeshwa kwenye kitabu cha kwanza nne tu, ikisha zikaja zikaongezwa kutajwa tena, nafikiri katika juzuu ya pili ikatajwa fa sababia, lamul juhud wa hawa au na nyinginezo, hata na ndugu zake. Katika Aljurumia pia zimetajwa, ambacho ni kitabu maarufu sana Afrika. Kwa hivyo watu wafinya, msikubali kuhutubiwa na watu kama hawa, watakupotezeni tu. Wala msikubali kuhutubiwa na BULICHEKA yote yule, na msikubali kabisa. Ye katoka kataja, anamtaja Al-Qurtubi, Al-Imam Al-Qurtubi, anasema huyu ni katika al-mufassirin al-Quran, al-mufassirin al-Quran. Kiarabu hicho sijui hata chatokea wapi. Yeye alikuwa anauliza huko katika pahala pamoja, kaja hichi Kiarabu hicho amepata wapi? Sisi tutamuelewesha na kumfundisha wapi tulipokipata. Bwana mdogo wa Finya, tutakwambia wapi tumekipata. Lakini wewe sasa hapa ni mudhafu na mudhafu ilaihi, mudhafu na mudhafu ilaihi. Basi hapo ilikuwa iondoke nun, iwe ni katika mufassiru alquran au useme ni katika mufassiri alquran. Sawa jamani, kwanza namnyoosha huyu mwanenu wa Finya. Najua nyie wenyewe hamutakasir, hamtabeza, mtamweka sawa, lakini haya mambo anasema yamechupa mpaka. Kwa hivyo wacha wa nyumbani wamtie adabu na walimwengu, wacha amfundishe, wamwelekeze kwa nia nzuri tu. Kwa hivyo ukizingatia huyu bwa mdogo anayejikweza na kutaka kushambulia watu kwa lugha asiyoifahamu, bora ingeanza kidogo kidogo, asiruke tu vidaraja, aanze kidogo kidogo, asitake kuigiza mambo ya watu wala hayawezi. Na mambo si kidogo eti, mikosa kwa korja, kwa korja. Haya, tuachane na hapo, tuachane na hapo. Kaja zake mwisho anaomba dua, ihdina sirata, ihdina sira, ihdina il, anasemaje? Kasema ihdina ila siratakal mustaqim, ihdina ila siratakal mustaqim. Ila vo jamaa, ila sirata ism ni ism majruri hiyo, ila harfu jar, sirati ka sio sirataka tena, ili kalikariri mara mbili, ihdina ila sirata, ila sirataka. Sasa jamani, hata herufu jari, herufu jari, mkasa si mdogo, mambo makubwa jamani. Ukisoma katika Nahwul Wadhi juzuu ya kwanza unafahamishwa kwamba hizi hurufu aljarri, ukisoma katika aljurumia wa hurufu aljarri wa hiya min wa ila wa an wa ala wa fi wa rubba wal ba wal kaf wal lam wa hurufu alqasam wa hiya alwaw wal ba wat ta. Ya halafu mambo mtansame watu wafinya mwana wenu huyu namnyoosha, ili mara ya pili ajue namna ya kuzungumza na Waislamu wenzake. Naam, mambo tu ya kukurupuka, bado ametoka na mtu kwa lugha tu sio ifahamu.
Halafu ajitia wewe ndio ushakuwa kinara. Haya ni hapo tu. Kaja kazungumza suala jingine, sio anasema waqtan muayyana, waqtan muayyana. Wakati ni mudhakkar baba, na sifa yake lazima iwe ni mudhakkar, sio muayyana. Muayyana sio muayyana. Khataahum thalitha. Kwa hivyo siwe tu ukiitaka we mudhakkar ya muannath, muannath ya mudhakkar, vurumisha twende tu, dfirni wa atih, wanavyosema Waarabu, nisukume na mimi nianguke. Kalla wa hasha, mkorogo vyogo hautakiwi kabisa. Kwa hivyo mtu wenu, kijana wenu huyu anaipanda mimbar akahutubia, ni hii hali yake alionayo ya kielimu, kusimamisha ibara kisawasawa hawezi, hamudu. Hapo hatujaja kujadili alivyoenda kombo katika hizo itikadi zao ambazo anajitia ndio zilizokuwa ni sahihi. Tutakuja kubainisha, na naomba walioniletea klipu hii au wowote wale, ilo kosa la kwanza na la pili nataka nilisikie. Naam jamani, nazungumza zaidi na watu wa Finya, lakini na Waislamu kwa jumla, hasa wale wanaozungumza kwa lugha ya Kiswahili popote pale walipo. Kijana yetu wa Finya kutoka Pemba huyu, nikisema Finya nifahamike, huyu aliyokuwa affected kapata virusi vya Uwahabi, akawa sasa anafanya kazi ya bilisi, kazi ya wanafiki, kutumia misikiti kunini tafriqan wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl. Ni lazima tumweke sawa, watu wamfahamu uelewa wake, kiwango chake cha elimu. Kaja kataja tafsiri moja katika mambo yaliyonukuu nukuu inayoitwa tafsiri al-Muyassar, anasema hiyo tafsiri imetungwa na nakhbatin min al-ulama. Jamani, kwanza nataka niwafahamishe watu kwamba hakuna nakhbati min al-ulama kwa maana jopo la maulama. Hichi Kiarabu ndugu yangu ba mdogo Balahau Wafinya mwekitoa wapi? Ni nukhbatun bidhammi nun, nukhbatun min alulama, ndio itakuwa kwa maana ya jopo la maulama. Ama ukisema nakhbatun min alulama, basi atakuwa aliyokitunga kitabu hicho ni mtu mmoja, tena sio kwamba ni mtu mmoja, ni jitujoga katika maulama. Hiyo tafsiri imetungwa na jitujoga katika maulama. Nimkumbushe msemo tu, nikumbushe msemo katika Kiswahili kuna msemo kwa moga huenda kicheko. Wazi? Kwa hivyo nakhba bifathi nuni maana yake ni mtu moga, afwan, aljaban. Sasa ndugu yetu yeye avurumisha tu hii si lela mama bwana. Ukitaka kupanda membar, ndio maana mimi nikasema watu wa Finya msikubali kumwachia BULICHEKA membar. Watu husema katika nini, usimpe mwendawazimu rungu, atavuruga watu tu. Kwa hivyo na vile vile membar asipewe BULICHEKA, atafanya vituko na vitakuro na mambo ni kama hayo. Baada ya kuwa kusifu sasa yeye anakashifu. Kwa hivyo mambo si machache, lugha hapana, pangu pakavu. Na ndugu Waislamu, nafikiri mpaka hapa kufikia hapa, huyu kijana Ahmed Wafinya kazi anayoifanya tumeifahamu kwamba ni kazi ya bilisi, kazi ya wanafiki ya kufarikisha Waislamu waliotulia. Elimu yake ni chache ndogo sana, lakini pia si Shafi huyu ni mtu ashakuwa ni Wahabi. Fahamike, leo mnaanziwa itikadi ambayo mnaweza mkaona mnashirikiana naye, pengine Mashafi katika madhehebu yao ndiyo itikadi wanayoamini kwamba Allah ataonekana yawm alqiyama, lakini ni tofauti kabisa itikadi yenu nyinyi mnaosema mnamuona ataonekana Allah na yeye tayari washamtia shakli mawahabi kwamba Allah yawm alqiyama ataonekana katika sura na umbile la binadamu, Yani hajaonekana mtu ana shakli ya binadamu, na Allah huko anasema walam yakul lahu kufuwan ahad laysa kamithlihi shay. Sasa hawa mpaka wametunga kitabu sasa mashekhe wake kwamba kuna kitabu kinaitwa Aqidatu ahli al-iman fi khalqi Adam ala surati ar-Rahman, kitabu unwani kama hivyo. Naam, aqida ya watu wa imani, aqidatu ahli al-iman fi khalqi Adam ala surati ar-Rahman, eti aqida ya watu wa imani katika kuumbwa Adam katika shakli ya Allah. Astaghfirullah alazim, tubu ilayhi. Nikudokoleeni kwamba Imamu Nawawi, imamu mkubwa wa Kishafi huyu, anasema yule ambaye anaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mujassam, basi huyo ni kafir. Kwa hivyo mnaona hatari, huyu mtu anakuchukueni juu juu tu hivi, lakini ana ajenda zake nyingine kabisa tofauti. Na ndio maana masunni walioko East Africa ni Ashaira. Tizameni namna wanavyotukanwa Ashaira na hawa mawahabi, matusi ya nguoni kabisa. Astaghfirullah alazim, afika hadi kuwaita mabaradhuli. Mambo yanakuja kidogo kidogo, na haya sisi tushazungumza. Mimi niliwahi kutunga kitabu nikakiita Ansari Sunna, vituko na vitakuro. Meeleza mambo mengi kama hayo, nikabainisha fitna wanazozileta watu hawa mawahabi katika umma wa Kiislamu. Mambo hayataishia kwa maibadhi tu. Maibadhi watu wasiofahamu wanaona kama ndio walengwa wa kwanza. Maibadhi ni dharia tu, ni njia ya kufikia kwenye walengwa waliokusudiwa. Sasa walengwa waliokusudiwa ni nyinyi masunni ambao mko wengi Unguja na Pemba katika madhhab ya kupitia Ashaira, na ndio lengo lao hawa. Naam, kwa hivyo walengwa namba 1 ni nyinyi, sisi ni tabaan fakat. Ala kulli hal, mwisho nimalizie kusema yafuatayo.
Naam, kufikia hapa nahisi kwanza hii tuifanye ni clip number 1, na kuna dharura nigusie japo kidogo dalili za ahli alhaq wal istiqama na wale wote ambao wanasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni muhali kuonekana duniani, ni muhali kuonekana katika usingizi, ni muhali kuonekana akhera, kwa mtazamo wa ahli alhaq wal istiqama maibadhi, pia kwa msimamo wa maulama wa Kiislamu wa madhehebu ya Mu'tazila akiwemo Az-Zamakhshari, sahibu al-Kashaf, akiwemo ikiwemo madhehebu ya Az-Zaidiya na wengineo, bali kama nilivyotangulia kusema Wakiwemo baadhi ya maulamaa wa ahli sunna wal jamaa, japokuwa ni wachache. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.